Kwa hiyo leo tuko katika sehemu ya pili ya mlango wa 8 wa kitabu cha Mithali. Na kama tulivyosema Mithali mlango wa 8 ilikuwa sura ndefu na mistari 36. Na tulisema kwamba Alhamisi iliyopita tulihubiri mpaka mistari kama 18 ya kwanza. Tuligawa kama nusu kwa nusu. Leo tuko kwenye sehemu ya pili. Na mlango wa 8 wa Mithali kwa msomaji wa Biblia ni kwa kweli inachoonyesha ni inafundisha hekima. Habari zake zinaanzia katika hekima. Kwa sababu mstari wa kwanza pale anaanza akasema, je, hekima hailii na kuita? Hekima inaita. Na katika hali ya kawaida hekima ni tabia tu, sio mtu. Kwa hiyo tabia haiwezi kaita, sio ni kitu cha kufikirika. Lakini tukaenda mbele kuja kufika kwenye milango mstari wa kama wa 22. Ngoja niisome hii mistari. Tukakuta kwamba tayari huyu hekima anayeita tayari ni kama ni nguvu fulani ya kutenda kazi. Kwa mfano mstari wa 22 anasema hivi. Anasema yani akiwa anaongelea hekima na kwamba itakuponya. Kwa mfano mstari wa 13 kabla tuone mstari wa 22. Tuliona kwamba alisema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Huwezi kusema tunamcha Bwana mkiwa mko katika uovu. Na kanisa leo yanaishi katika uovu. Yanaishi katika vitu vingine vyote nje kabisa ya sheria ya Mungu. Na ngoja kabla hatuyaenda kusoma mistari ya leo, twende tukasome mistari inayotuambia Mungu anavyochukia uovu, na tutaisoma katika kitabu, tufungue wote katika Yohana 14, tusome mistari mfululizo kadhaa. Yohana 14 mstari wa 15 anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Amina. Tutarudi nyuma tusome tutatafsiri mistari kwa pamoja au tutaiongelea kwa pamoja. Tusome Mathayo 5:17 anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Anasema hakuna kitu kitakachoondoka katika zile sheria za Mungu na neno la Mungu lote litabaki vile vile alichokuja alikuja kulitimiliza. Palipokuwa pamepungua akapakamilisha. Amina. Na kwa mfano alikamilisha wapi? Alikamilisha kwenye sura hii. Kitu alichokibadilisha ambacho alikuja kukikamilisha kilikuwa kimepungua ni kwa mfano aliposema kwenye mstari wa 27 hapa hapa Mathayo 5 anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini. Kwamba sheria hiyo inasema bana usifanye uzinzi. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazame mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hapo ndo kukamilisha sheria hii. Amefanya nini? Ameikamilisha. Ilikuwa imepungua, akasema sasa haitaishia katika tendo, itaenda hata katika tamaa ya moyoni na akilini. Kwa hiyo kaikamilisha. Lakini tulipokuwa pale pale kwenye Yohana 14 anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hiyo hizo amri za Mungu anasema kwamba hakuja kuziondoa na zitaendelea kuwepo, sana sana atazikamilisha na kuziongezea. Unasema okay, tunaendelea mbele. Mstari wa 21 anasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Leo hii sentensi kama hii, neno kama hili, makanisa hayataki kulipokea kabisa. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Leo hii Biblia inasema usiweke machoni pako kitu kilicho kichafu. Leo hii wawe ni watu wakubwa, vijana, watu wote, mtu kwenye simu yake au kwenye video, hizi picha, kuangalia picha chafu ni kitu cha kawaida kabisa. Na unaweza kusema unajuaje? Ninajua kwa sababu moja, hazihubiriwi. Kitu kisichozuiwa huwa kinafanyika bila tatizo. Sawa.
Mungu asingesema kwamba usiue, kuua kungekuwa hakuna tatizo. Sasa tusipolihubiri hilo jambo litaendelea. Kwa hiyo kwa vile halihubiriwi na unaangalia kwenye mitandao watu wana like nini? Watu wanarusha nini? Wanashare vitu gani? Ni vile vitu vichafu ambavyo Mungu anasema atakayeangalia tu moyoni na kutamani tayari ameshafanya uzinzi. Mfano umetoka. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Tukitaka kupendwa na Baba wa Mungu, wa Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa, tuzishike amri zake. Na amri zake ni nini? Ni neno lake lote. Kwa mfano anaposema kwamba yeyote atakaye mwangalia mwanamke kwa kumtamani, haikuwa imeandikwa kwenye zile amri. Kuna sehemu nyingine wanasema tuna amri zetu 10, tena wameziandika kabisa ukutani. Usifanye hivi, usifanye hivi. Yesu anasema nimeongeza na hii. Sehemu yoyote Biblia inasema, sehemu nyingine anasema yeyote anayejua kutenda wema na asiutende, hiyo ni dhambi. Sehemu yote na sehemu nyingine anasema jambo lolote linalotendeka nje ya imani ni dhambi. Kwa hiyo ni kule kuisikia sheria yote ya Mungu. Huu ulikuwa ni utangulizi wa sura ile ya 8 ya Mithali. Tutarudi kule kwa undani zaidi. Mstari wa 20 na kwa hiyo tumemaliza mstari wa 25 Yohana sio 25 samahani. Tumemaliza mstari wa 15 tukaja 21 Yohana 14 na pia tusome Yohana 23. Yesu akasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Sehemu nyingine anasema kumpenda ni kuzishika amri zake. Sehemu nyingine anasema ili kusudi waelewe maana ya neno amri zangu ni nini, badala ya hapo anapoweka neno langu. Kwa hiyo neno la Yesu na sheria ya Yesu ni kitu kimoja. Ndio anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Sehemu nyingine anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Unaona kwamba ni kudefine maana ya sheria ya Mungu, kwamba sio zile amri 10, ni neno lote la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, vitabu vile 66. Alipoona kwamba okay, mstari wa 24 ndo anafunga. Anasema hivi, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Wewe Mkristo unayesikiliza, kama hushiki Yeremia 51 humpendi Yesu. Haya, Yeremia 51 ni nini? Mtu ajui. Kama hujasoma Biblia yote, kimsingi kuna kitu kingine unakipenda kuliko mwenye hili neno mwenyewe. Anasema mtu akinipenda, kipimo cha kunipenda ni kulishika neno langu. Sasa utalishika neno ambalo hulijui? Haiwezekani. Huwezi ukalishika neno ambalo hulijui. Kwanza kitu cha kwanza inaanza kulisoma na kulipenda. Wewe anasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Kwa hiyo wale watu wanaokuambia makanisa wanakuambia Bwana tunakupenda. Bwana tuko mbele yako, sisi ni watu wako. Anamwambia hapana, huo ni uongo. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Kwa hiyo tulikuwa pale, turudi sasa kwenye mlango wa 8 wa kitabu cha Mithali ambapo ndo tupo leo katika somo, katika siku ya leo. Mlango wa 8 tulikuwa haya maneno tulikuwa tumetoa katika sehemu ya kwanza ya mlango wa 8 ambapo tulikuwa tumesoma mstari wa 13. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Ambapo anasema kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Sasa tukihamia sasa katika sura ya leo ambayo tulisema sura, okay, sehemu ya leo sura ya 8 kama tulisema ilikuwa ni hekima. Sasa ile hekima ndiyo inakuja kumcha Bwana, ndio inakuwa kipimo cha hekima, na tuliona sehemu nyingine kwamba kumcha Bwana ndio hekima na kumjua mtakatifu ndio ufahamu. Sasa baada ya hapo anataka kutuonyesha kwamba hekima huwezi ukaipata nje ya kweli ya Mungu. Ndipo anaanza anaitoa kuwa tabia ya mwanadamu, anaifanya kuwa ndiyo Mungu mwenyewe. Ndiyo Yesu Kristo.
Kwa mfano tuanze sasa ule mstari wa 22 ambao tulikuwa tukusoma, tulikuwa tumetaka kusoma tukarudi nyuma kidogo kujenga hoja. Mstari wa 22 anasema hivi: Bwana alikuwa nami mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Kwa hiyo hii sio tabia ya Mungu, sio tabia ya mtu ambayo ni hekima. Hiki kitu kilikuwepo kabla hajakuwepo dunia. Na tunajua kitu ambacho kilikuwepo kabla ya dunia ni Mungu. Hatuna haja ya kuipitia sura yote, lakini tusome ule mstari wa okay, tuendelee pale. Anasema kabla ya milima haijakuwekwa imara, mstari wa 25. Mstari wa 24. Anasema wakati yasipokuwako visipokuwapo vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa. Hii ni tabia iliyozaliwa au ni kama nafsi? Hii tayari ni nafsi, ni kama kitu kilicho hai. Na alizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu na alikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipo iagiza misingi ya nchi. Ndipo mstari wa 30 sasa hasa ndo ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Hii ni nafsi inayotenda kazi. Na tunajua kwamba twende sasa katika Yohana mlango wa kwanza. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Kwa hiyo tunaona hekima ni Yesu Kristo. Kwa sababu Yohana mtu anayeonekana nafsi iliyokuwa na Mungu ikitenda kazi ilikuwa ni Yesu Kristo. Kwa sababu Yohana wa kwanza anasema, mlango wa kwanza anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Vile tu unavyoona katika mlango wa 8 vinakuja kuonekana hapa tena kwamba bila huyo hivyo vitu havifanyiki. Huku anasema alikuwa stadi wa kazi. Huku anasema bila yeye vitu havikufanyika na alikuwa pamoja na Mungu. Na yeye anasema huyu mtu alikuwa mwanzoni na Mungu pamoja. Na hii ni uthibitisho mojawapo ya utatu wa Mungu. Of course sehemu nyingine anaweka na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo hekima katika hii sura inageuka inakuwa nafsi iliyokuwa inafanya kazi na Mungu katika uumbaji, inayofanya kazi na Mungu mpaka leo, ambayo inaelezwa katika Yohana mlango wa kwanza. Anasema anaelezea hapa mbele sasa kwenye mlango wa kwanza wa Yohana anamalizia kuonyesha kwamba huyo alikuwa ndiyo Yesu Kristo. Na kila mtu anakubali kwamba Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, huyo mwanzo, huyo neno, anasema palitokea mtu, anamongelea Yohana Mbatizaji, anaonyesha kwamba huyo neno alikuwa ni Yesu Kristo. Aliyekuwa anafanya kazi na Mungu katika uumbaji. Anafanya kazi na Mungu leo katika kuiongoza kazi aliyoiumba mbingu na nchi na anga na majeshi yote ya mbinguni na nguvu na mamlaka zote. Amina.
Amen.
Turudi katika mlango wa 8 sasa. Mlango wa 8 wa Mithali. Mtu ukitaka kuthibitisha kwamba sasa huyu sio nafsi, amini sio tabia, ni nafsi. Anasema hivi, mstari wa 36. Anasema hivi, huu ni mstari wa kukumbuka, huu ni mstari mzuri. Na ndio sura ya mwisho, ndio mstari wa mwisho katika sura ya 8. Anasema hivi. Anasema bali anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe. Ukimkosa Yesu Kristo ni kujidhuru nafsi yako mwenyewe. Anasema na wao wanichukiao hupenda mauti. Huku nyuma ametoka kutuambia kwamba alikuwa ndiye anaumba dunia. Huku nyuma anatuambia ndiye alikuwa stadi wa kazi. Ndiye alikuwepo wakati Mungu anaweka mduara wa vyote vilivyoumbwa mbingu na nchi. Lakini anasema na wao wanichukiao hupenda mauti. Watu wanaomchukia. Leo hii mtu Biblia inasema hakuna mtu yoyote atakayeona mbingu, atakayepona hukumu ya Mungu nje ya Yesu Kristo. Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi, akimaanisha Yesu Kristo akijieleza katika Yohana 14:6. Kwa hiyo anaposema watu wanichukiao hupenda mauti, anamaanisha nini? Anamaanisha mtu ambaye hataki kwenda kwa Yesu Kristo. Sehemu nyingine Yesu Kristo alisema alipokuwa anaongea kwenye Yohana 8. Ni Yohana kati ya 5, 6, 7 na 8 pale katikati ya kitabu cha Yohana. Anasema nanyi hamtaki kuja kwangu ili kusudi mpone. Akiwa anamaanisha gani? Kwamba watu watapona pale watakapoenda kwa Yesu Kristo. Well, sura ya leo inatufundisha habari za hekima, lakini kwa sababu ya uzito wa neno la Mungu na hekima ya neno la Mungu ndiyo inatuonyesha kwamba hekima ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Hekima ya Mungu unaipata kupitia kwa Yesu Kristo. Unaipata kupitia katika neno lake. Unaipata kupitia katika maongozi yake na sheria yake. Hiyo ndiyo hekima. Leo hii na soma, sina haja ya kurudia, lakini labda tutaifundisha wakati mwingine. Unakuta watu wanataka kuwa na hekima. Na dunia inafundisha sana hekima na busara na kujua utaratibu mzuri wa kufanya mambo. Lakini yote Biblia inasema nje ya Yesu Kristo hekima ya dunia ni upumbavu. Hakuna ubaya wa kusoma maandiko yale yale, kwa sababu yamkini msikilizaji wetu anayesikiliza kwenye kwa njia ya kurekodi labda hakuwepo kwenye sura zilizopita. Hem, tuende pale pale, twende tusome katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, Biblia inasema mstari ule wa 18 kwa mfano anasema hivi. Okay, tusome wa 19 tu. Anasema hivi. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Leo hii dunia ipo inajiendesha yenyewe kwa utaratibu wake. Kwa hekima za elimu, kwa hekima za kisayansi, kwa hekima zozote zile, lakini hazitegemei Yesu Kristo. Kwani dunia inamtegemea Yesu Kristo kuendeshwa? Lakini Mungu hapa anasema mstari wa 19 turudie, anasema maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Hekima yoyote ile, ujuzi wowote ule, ufahamu wowote ule, matendo yote yale ambayo hayana mwongozo wa neno la Mungu la Biblia hili tunalisoma, ambalo tunaona kwamba hekima ndiyo Yesu Kristo, basi Mungu anasema huo ni upuuzi. Na hakuna kitu kibaya kama upuuzi. Upuuzi ni mbaya zaidi. Msikia mtu fulani ni mpuuzi, ni mtu ambaye hafai kwa lolote. Yaani mpuuzi anaweza kufanya kitu chochote kibaya. Na humo humo unaweza kusema ndo mpumbavu. Na humo humo unaweza kusema mvivu, asiyeweza kutimiza. Mpuuzi anaweza kutimiza kitu chochote cha maana? Hapana. Lakini Biblia inasema na inatumia neno kali pale. Anasema hekima ya dunia mbele za Mungu ni upuuzi. Hem, turudi nyuma kwa sababu tunaongelea habari ya hekima. Na kitabu cha Mithali kinaongelea sana hekima. Na kama tulivyosema ni kitabu kilicholenga sana sana kwa vijana, kwa watu wa rika ambalo bado linakuwa, linatakiwa lijazwe hekima ya Mungu baada ya kujazwa hekima ya dunia. Baada ya kujaza hekima ya dunia. Kwa mfano mstari wa 21 wa Korinto wa kwanza mlango wa kwanza wa Korinto wa kwanza mstari wa 21. Anasema hivi. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 21 anasema hivi. Anasema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lilohubiriwa. Kwa hiyo hili neno la Mungu dunia inaliona pia ni upuuzi. Sasa ni nani mwenye nguvu? Dunia imejitegemea, inajiona, inajitosheleza.
Inaliona neno la Mungu ni upuuzi. Na Mungu anasema hekima ya dunia ni upuuzi. Na Yesu aliwaambia watu, anasema ninyi hamtaki kuja kwangu ili kusudi muweze kupona. Bila kuja kwangu hamponi. Na ndio sababu anarudi katika Mithali mlango wa 8 pale mstari wa mwisho. Huu mstari mzuri wa kukumbuka. Anaposema hivi, na wao wanichukiao hupenda mauti. Mtu yeyote anayemchukia Mungu, anayechukia hekima ya Mungu, ambayo ndio neno la Mungu, huyo mtu amejiandaa kwenda kwenye mauti na anayapenda. Yanaweza kuwa ni maneno kidogo magumu, lakini ndio ukweli. Ukweli ni mtamu au ni mchungu kwa kawaida? Ukweli unauma, si ndio? Ukweli unauma. Kwa hiyo ukweli ndio neno la Mungu. Au kwa lugha nyingine anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo hata ule kinachoitwa ukweli katika dunia ya leo, katika maisha ya kawaida, mwingi unakuwa ni ukweli wa uongo. Hauna, au ni ukweli ambao hauna thamani. Kwa mfano mtu akikupa taarifa labda za habari zilizotokea sehemu fulani na nini na nini. Watu wengi wanapenda sana kusikiliza taarifa za habari na kujua mambo mengi na nini. Lakini na ni kweli, yote yanakuwa ni ukweli yamkini au mengine ni uongo, lakini kwa sehemu kubwa ni kweli na vimethibitishwa. Lakini vinamsaidia nini kama hana wokovu? Kama akianguka leo akaondoka duniani, akaondoka akaingia katika hukumu. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Anasema ninyi mnapoishi duniani mjue kwamba ni wasafiri. Kwa hiyo hata nikijua kila hekima ya dunia yote, kama simjui Mungu, sina wokovu wa Yesu Kristo, itakuwa haina maana, haina faida kwangu. Leo hii naongea na vijana mlioko na watu wazima. Tuwe pia na tabia ya kusema kweli. Kwa sababu tumeona kwamba hekima ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Na Mungu, Biblia inasema vile vile, inasema Mungu ni kweli. Mungu ana tabia nyingine. Anasema Mungu ni kweli, Mungu ni uongo, Mungu asamani. Anasema Mungu ni kweli, Mungu ni upendo. Tabia za Mungu. Sehemu nyingine anasema Mungu ni nuru. Sasa hivyo vitu vyote, tabia zetu, maisha yetu lazima tuyajenge katika kweli ya Mungu. Katika neno la Mungu. Leo hii ni makanisa mangapi ambayo yanakutana yanasoma kitabu cha Mithali tena mara mbili mfululizo? Huyapati. Mungu anaongea hapa maneno mazito. Mtu anawaambia agano la kale lilikuwa la kina Musa na nini. Lakini hilo ndio linalomthibitisha Yesu. Ndio inasema habari za Yesu Kristo. Hem tusome katika Mithali, twende mbele kidogo ya hapa tulipo. Ukivuka kwenye Mhubiri unaingia katika wimbo ulio bora alafu Isaya. Soma Isaya 53. Ambayo tutakuwa tunaisoma sio muda mrefu kuanzia sasa. Kwa mfano ukianzia mstari ule wa 3, Isaya 53:3. Habari za Yesu Kristo zimeelezwa kwa undani katika maagano, katika agano la kale, lakini sehemu nyingine inaonekana kama ni kitu kilichopitwa na wakati. Biblia inasema neno la Mungu mpaka mbingu na nchi zitaondoka, lakini neno la Mungu litadumu milele. Anasema mstari wa 3 anasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Huyo ndo Yesu Kristo. Mungu Yesu Kristo anadharauliwa. Sehemu nyingine anaitwa mwana wa haramu, atakaye hukumu dunia, anayehukumu dunia. Anaenda mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu zote, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaona kwamba agano la kale hili linatufundisha habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo hakutokeza tu kwenye agano jipya. Ndio sababu tunakuwa tunasoma vitabu vyote vya agano la kale. Tuijue hekima ya Mungu, tuijue kweli ya Mungu. Tuijue hekima ya Mungu.
Habari za Yesu Kristo ziko humu. Na kama unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kwenye mlango wa 8 yule towashi wa Kush ambao ndio Ethiopia alikuwa anasoma sura hii, ndio akakutana na Filipo akaokolewa kwa kusoma sura hii. Wakati huo Agano Jipya halijaandikwa. Akajua habari za Yesu Kristo kutokea katika Agano la Kale. Leo tumesikia habari za Yesu Kristo katika mlango wa 8 wa Mithali. Ndio hekima ya Mungu. Ndio muumba mbingu na nchi. Leo hii anaitwa mwana wa haramu. Leo hii anaitwa, anachorwa kama, leo hii unakuta sura ya Yesu amechorwa kama sura labda ni mwanamke, ni shoga, yani kitu kisichoeleweka. Sio mwanaume ambaye ameumbwa kama mwanaume. Na sina maana kwamba labda kwa vile amechorwa kama mwanamke basi sio ni tofauti, hapana. Ni kwamba kama ni mwanaume awe mwanaume. Jinsi anavyochorwa tu unakuta Yesu mara yani ni kama kapicha picha tu, sio kama Mungu mwenye nguvu na mamlaka aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuwa na Mungu Baba akithibitisha kazi zake. Huyo ndio Yesu Kristo. Anapatikana katika Agano la Kale na leo katika kitabu cha Mithali. Lakini sehemu nyingine ndiyo hekima. Kwa hiyo huwezi ukawa leo hatuongea sana. Huwezi ukawa na hekima nje ya Yesu Kristo. Huwezi kuwa na hekima nje ya Yesu Kristo. Na hata tukiwa na hekima itakuwepo, lakini itakuwa ni hekima ambayo kwa Mungu inaitwa ni upuuzi. Twende tukakusanya elimu huko duniani, tujue vitu vingi, tufanye nini, lakini kwa Mungu hivyo vyote ni vitu ambavyo vinaisha. Lakini neno la Mungu ladumu milele. Uzima wa milele wadumu milele. Wote tumeitwa ili kusudi tuwe na uzima wa milele. Anasema mimi nimekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Kwa nini nijue vitu vingi na mambo yote na nini, lakini nikiondoka katika hii miaka michache niliyopewa na Mungu, nikiondoka niangukie katika hukumu ya milele, katika moto wa milele? Kwa nini? Kwa hiyo katika sura ya 8 nafikiri maneno mengi nimeambia, ule mstari wa 36 ni wa kukumbuka sana. Huwa ni mstari muhimu sana. Unaotuambia mtu yoyote ambaye anajitenga, anaenda mbali na Mungu, anakuwa anaenda mbali na Kristo, kwa sababu picha hii ni ya Yesu Kristo. Alikuwa na baba yake. Alikuwa na baba yake. Anayejitenga naye, anayemchukia huyo, kwa lugha nyingine amejichagulia, anasema hupenda mauti, kajichagulia mauti mwenyewe. Leo hii watu wanaokufa ni wangapi? Ni wengi. Si ndio? Mwanadamu, of course binadamu wanazaliwa wengi, lakini wanaokufa ni wengi. Mwanadamu, mauti, kifo cha mwili tu peke yake hakitufundishi. Hakitufundishi. Mtu anaishi duniani kana kwamba ataishi milele. Ukimuuliza lini unaondoka, hajui. Yaani kama mtu ambaye anafuga kuku. Kuku wanakuwa pale wanakula, wanaendelea, wanaishi, lakini saa yoyote wanaweza wakaondoka, wakachinjwa, wakaliwa. Ndiyo maisha ya mwanadamu. Nisingetamani tu katika vitu ambavyo mwanadamu amepewa kama kielelezo cha kumjua muumba wake ni mauti, ni kifo. Unasema sasa mbona unaongelea habari za mauti? Nimeisoma hapa. Anasema wao wanichukia hupenda mauti. Leo hii watu wanataka wasikie habari za mauti siku ya msiba tu, mtu labda amekufa. Napo halitumiki kuwajenga na kuwakumbusha wanadamu kwamba bwana kila nafsi itaonja mauti. Lazima tuishi hivyo. Lazima tuishi hivyo. Tusome, ngoja nitoe mfano kwa mfano. Anasema tuende katika kitabu cha, sijui kama ule mstari nitaupata mara moja. Anasema ni kuna mstari mmoja nilikuwa na utafuta huu. Anasema katika Okay, katika Mhubiri 7 Mungu anatuambia kwamba mauti pia wakati mwingine okay, naomba nikumbushe tu kwamba sifundishi, sikuja hapa kufundisha mauti. Nimelikuta humu Mungu analiongelea na mimi siwezi nikaliacha. Amina. Ya, sio kwamba nina makusudi hayo, lakini kwa vile amelisema, ngoja tuangalie na sehemu nyingine hapo sema. Kwa mfano mstari wa 7, mlango wa 7, Mhubiri mlango wa 7 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Mhubiri 7:1 anasema hivi. Anasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Marhamu ni manukato. Leo hii watu wanajali sana sifa njema na hekima njema na tabia njema. Sana sana wanajali manukato, si ndio? Vitu vizuri vinavyowapendeza, vinavyo nani. Yaani mtu yuko radhi atende kila ovu lakini maadamu amependeza ananukia vizuri. Lakini Mungu anasema ni kinyume. Anasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Biblia inasema watu kila siku tunasherehekea sana siku ya kuzaliwa kila wakati, si ni watu wengi. Lakini anasema siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Biblia imesema. Sasa utaniambia kwamba mbona kama kinyume kinyume, na mimi nimekuta humu. Kazi yangu na wewe ni kuliamini neno la Mungu jinsi lilivyo. Anasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Anasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Unajua maana yake nini? Ukiunganisha na ile sura ya 8 tuliyosoma mstari wa mwisho pale mstari wa 36, anasema watu wanaonichukia mimi, wanamchukia Yesu Kristo, wanaochukia hekima ya Mungu ambao ndio Mungu mwenyewe, wanapenda mauti. Ukisoma pamoja na hapa kwenye Mithali 7 mstari wa kwanza na wa pili, unapata ujumbe mmoja. Kwamba ni mara mia mtu anayekuja kukuhubiria haya mauti ambayo ili kusudi mimi na wewe tuepuke kuliko kuja kukuhubiria habari za sherehe na michezo na furaha na kucheka na kufanya nini. Ndicho anataka kusema. Ni heri anasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Karamu ni sherehe. Kwa lugha nyingine ni heri uende sehemu usikie wanahubiri habari za mauti kama tuliona katika mlango wa 8 kuliko uende usikie wako wanakuhubiria sherehe sherehe na vicheko. Ndio maana yake. Maana mojawapo. Hiyo ndio application mojawapo au matumizi au maana au tafsiri ya neno hilo katika maisha yetu ya kila siku. Je, Mungu hapendi tukae katika sherehe? Ndio, haina shida. Kwa sababu Mungu anawaambia sehemu nyingine hata kufunga kwa mfano. Yesu ninakaribia kufunga, hatutakuwa na somo refu sana. Yesu walikuja wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na akasema, wakamwambia sema, Bwana, wanafunzi wako inakuwaje hawafungi? Lakini wanafunzi wa Mafarisayo na sisi wanafunzi wa Yohana tunafunga. Ninyi mnakuwaje tofauti ya mfungi fungi? Akamwambia waache, wako kwenye karamu, wako kwenye sherehe, wako na bwana harusi. Kuna muda wa kufurahi. Mungu anatutaka pia tuwe na muda wa kufurahi. Anasema utawaambiaje watu ambao wameitwa kwenye sherehe wafunge? Kwa vile walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Anasema muda unakuja watakapofunga. Lakini vile vile unaweza ukalitafsiri kwamba tunapokuwa katika Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo hata kama aliondoka katika mwili yupo na sisi katika roho. Tunasema kwamba tunapokuwa katika Yesu Kristo, kiwango cha kufunga sio kile ambacho dunia inaweza kukuambia kwamba tunafunga 30 kavu, tunafunga sijui siku 40 40 sijui kwa lazima si vitu gani. Hapana. Kwa sababu hawana Yesu wanafunga kama wanafunzi wa Mafarisayo. Ni njia nyingine ya kutafsiri hilo neno. Anasema kuna muda watafunga, kuna muda watakuwa hawajafunga. Amina. Kwa hiyo tuna katika kufunga sasa, katika kumalizia, tutakapokutana Alhamisi ya wiki ijayo tutaendelea na ule mlango wa 9 wa kitabu cha Mithali, ambao pia unaendelea na habari ya hekima. Na tushaona kwamba muda wote tunaposikiza habari ya hekima, Biblia imeunganisha ikatoa tafsiri kwamba hekima ni Yesu Kristo. Ndiye alikuwa pamoja na Mungu akitenda kazi. Na anasema kwa mfano, anasema katika mlango anasema hekima imejenga nyumba yake, imezichonga nguzo zake 7. Kuna roho 7 wa Mungu.
Kwa hiyo ni mlango wa 9, nimefanya tu kufanya utangulizi tutakapokutana. Wenyewe sio mrefu sana, kwa hiyo nafikiri tutamaliza katika somo moja la wiki ijayo. Basi tutakuwa tumeishia hapa. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kutukumbusha kwamba hekima ya dunia mbele zako Mungu ni upuuzi. Hata tukijua kila kitu cha dunia hii, tukapata kila jambo la dunia hii, tusipokuwa na wewe Yesu Kristo mbele yako tunakuwa pumbavu. Tunakuwa tunakuchukia na kupenda mauti. Mungu tunaomba utukumbushe kukujua wewe, kukupenda wewe, kutafuta wewe ili kusudi tukapate uzima na kisha tuwe nao tele. Baba, bariki kila mmoja aliyejihudhurisha hapa jioni ya leo. Uweze kuwa pamoja nasi Mungu, tulinde, ukutane na mahitaji ya miili yetu, ukutane na mahitaji ya mioyo yetu, mfalme wa ajabu. Asante Mungu wa rehema, bariki na msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia kutokea mbali. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen.